Ni maudhui gani mahususi imefanya tukongamane hapa siku ya leo? Karibu Mheshimiwa Junet.
Wakenya oye! Wakenya oye!
Yeah.
Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio!
Inawezekana.
Azimio!
Inawezekana.
Baba Raila Amolo Odinga, the fifth President of the Republic of Kenya. Mama Ida Odinga, our first incoming lady. Waziri ambaye wamefika hapa, wabunge wenzangu, magavana, masenators na wageni wote mashuhuri ambayo wamefika, hamjambo? Tusalimiane kwa mkono. Leo ni leo, leo ni leo ni
Leo.
Anaye macho haambiwi tazama. Wananchi wamefurika hapa leo na tumekuja hapa kwa sababu ya Azimio la Umoja. Sema Azimio la Umoja. Kabla sijasema chochote, nataka kutambua wabunge wenzangu ambaye wamefika hapa, wako wengi sana, lakini tunajaribu ambayo wamefika hapa, wale ambaye sijawatambua wakisimama tutawaona. Tuko hapa na Adipo Okuome, tuko hapa na Badi Twalib, tuko hapa na Joseph Oyula, tuko hapa na Stanley Muthama wa Lamu West, Joseph Magwanga, Godfrey Odanga, Justus Kizito, Masaka Shinali wa Kilomani, Pamela Odhiambo, Aisha Mohamed, Gertrude Mbeyu, Otiende Amollo, Sam Atandi Meli, Josh, Godfrey Osotsi, Elisha Odhiambo, Ahmed Abdisalan, Fatuma Ibrahim, East African Parliament, Suleiman Shaban, Njenga Mungai, Lilian Gogo, Dennitah Ghati, Elsie Muhanda, Bernard Shinali, Wangwe Majority Whip, TJ Kajwang, Senator Jonas Mwaruma, Tom Obondo, former MP, Judith Pareno, Mercy Chebeni, Beatrice Karwitha, Chris, Dr. William Kingi, sasa iko hapa Gladys Wanga, Fatuma Gedi, tuko hapa na Beatrice Elachi, Rosa Buyu, Millie Odhiambo. Sasa wengine watasimama, tutawaona. Wale ambao sijawataja kwa sababu leo ni wengi wasimame. Tuko hapa na Shakil. Ay, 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 usimame wote, wabunge wote wasimame juu ili muonekane. Naisula yuko hapa, Chairman Aladwa yuko hapa, George Aladwa Mwera. Haya, tuko hapa na Shakil Shabir, Chairman Pokosing Simba Raja. Asanteni sana. Asanteni sana. Haya, nimeona maseneta ambaye wako hapa wasimame juu. Seneta wako hapa wakiongozwa na kiongozi James Orengo na Mheshimiwa Halake Abshiro Musuruve. Tuko hapa na minority leader wetu anaitwa John Mbadi. John Mbadi yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Majority Leader Amos Kimunya. Mheshimiwa, simama juu wakuone. Tuko hapa na party leader Wafula Wamunyinyi yuko hapa kutoka Bungoma. Tuko hapa na Kanini Kega. Tuko hapa na kiongozi kutoka Northern Kenya, Mheshimiwa Kainan yuko hapa. Mheshimiwa simama. Haya, Senator mtarajiwa Momanyi, Ben Momanyi. Sasa nataka nialike hapa Governor wa Mombasa aje atambue magavana wenzake hapa.
Kenya oye! Kenya mambo!
Hey. Poa.
I cannot read this. Okay. Utasimama na mimi hapa. Aya, tuko na gavana wa Kisii, my brother Gavana Ongwae yuko hapa, na mwenyekiti wa wajumbe wa magavana Tuko na gavana Profesa Anyang' Nyong'o. Tuko na ndugu yangu gavana wa Kakamega, Gavana Oparanya. Tuko na gavana Tolgos, gavana. Tuko na gavana wa Garissa Lee Korane, simama. Gavana Godana kutoka Tana River. Gavana wa kutoka Taita Taveta Granton Samboja. Gavana Mama Charity Ngilu. Gavana Kimemia. Gavana Ottichilo. Gavana Fahim Twaha kutoka Lamu. Wale wengine wasimame ni waone. Niko na mwenyekiti wetu ambaye baadaye atakuja afanye nini? Azungumze, Gavana Embu. Mmeona kuna gavana nimesahau hapa. Gavana Nyoro, gavana ya Kiambu iko hapa. Gavana Sospeter, gavana wa Narok Ole Lenku yuko hapa. Profesa Lonyangapuo yuko hapa. Gavana Colonel Rasanga yuko hapa. Gavana Awiti yuko hapa. Gavana Sospeter Ojamaa Ojaamong yuko hapa. Gavana Nderitu yuko hapa. Na Gavana 001 niko hapa.
Haya, asante sana. Nataka kutambua seneta wa Narok Ledama Olekina yuko hapa. Tuko hapa na Seneta Sam Ongeri yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Sabina Chege yuko hapa. Tuko hapa na Kanini Kega, chairman wa Budget Committee yuko hapa. Haya, sawa sawa. Sasa nataka wale komiti ambaye subiri. Haya, vijana wote, Gavana Ongwae, tuko hapa na Madam Seth Kakusie kutoka Makueni, tuko hapa na Profesa Wanyande, tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Priscilla Nyokabi na chairman wetu, chair lady wetu ambaye anaitwa Elizabeth Mayo yuko hapa, ambaye alikuwa anaongoza hiyo kamati. Tulikuwa na wakili Kanchory yuko hapa, nimesahau nani. Tulikuwa na Governor Nderitu na tulikuwa na Governor Anyang' Nyong'o, tulikuwa na Profesa Wanyande, tulikuwa na Betty. Nafikiri nimewatambua wote. Sasa tunataka kusema hivi, hii sherehe ambaye imefikisha sisi leo hapa Kasarani ni sherehe ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ni mambo ambaye Baba Raila Amolo Odinga alianzisha. Ni safari ambayo ilianzishwa na baba huko Nakuru. Baada ya Nakuru ikaenda huko Nyanza. Baada ya Nyanza ikaenda huko Western Kenya, Kakamega. Na counties tano ya Western yote walikutana na wakafanya azimio lao. Na baada ya Western ikaenda huko kwa Maa. Counties ya Maa yote walikaa chini, Ongata Rongai, Kajiado County, na wakafanya azimio lao.
Baada ya hiyo ikaenda kwa mkoa wa Pwani, ambaye kaunti 6 yote ya Pwani walikaa chini na wakafanya azimio lao la Pwani. Baada ya hiyo ikaenda kwa kaunti za Northern Kenya huko Garissa. Na huko Garissa kaunti ya Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir na Mandera wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda Turkana County, huko pia wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda kaunti ya Mount Kenya East ya Isiolo, kwanza ilienda Isiolo, Isiolo pia wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda huko Tharaka Nithi, ambaye kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Embu walikaa wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda huko Uasin Gishu, ambaye kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Baringo na kaunti ya Nandi na kaunti ya Elgeyo Marakwet walikaa chini na wakafanya azimio lao pia. Na baada ya hiyo ikaenda kwa kaunti ya West Pokot, ambaye tukiwa hapa na gavana Lonyangapuo na viongozi wamekaa na wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo tukafanya azimio la mwisho kabla ya mwisho katika Mount Kenya West, Central Kenya huko Nyeri. Kaunti 5 zote zikakaa na zikafanya azimio lao ya kimoja. Baada ya hiyo wakafanya azimio la Nairobi, ndio sasa wamefika hapa Nairobi kukamilisha hiyo azimio la umoja. Na madhumuni ya azimio la umoja ni kuleta Wakenya pamoja, ili Wakenya wakuwe watu kabila moja, watu ambaye wanaishi kwa dini yote pamoja na rangi yote. Hiyo ndio azimio la baba, na hiyo ambaye lengo la baba ambaye anataka kuhakikisha ya kwamba tumepata hapa Kenya. Na sasa nataka niombe watu wa studio tuonyeshe vile azimio ilitembea katika nchi yetu na vile viongozi mbalimbali walisema katika kila eneo ambaye tulitembea na baba akatembea na alikuwa ameuliza watu maswali, mnahitaji nini, mnataka nini, baba aendelee asiendelee. Hiyo ndio majibu ambayo tutapata siku ya leo katika hii Kasarani Stadium. DJ, nataka tuende kaunti ya Nakuru tusikie vile, tuende kaunti ya Nakuru tusikie vile viongozi wa Nakuru walizungumza. Haya.
The day you go somewhere, make sure that you leave a mark. And I'm sure our Prime Minister has left a mark here. He's given us a homework, and we are here because we really want to support this cause. And we must and we should work together with other Kenyans so that we can reach our destiny. Our biggest position right now is the economy and self-development. I don't think it's going to work anymore when someone is telling me they're going to do a road. Already those things have already been put under a lot of legislation. How we do the roads, how we do the electricity. Right now, I think is about self-development. How we can grow ourselves and put some money in our pockets. How we can take our children to school. I think we have suffered most as far as historical injustices are concerned.
Msimamo wenu wa kuunganisha watu kwa njia ya handshake tumeukaribisha, tutaunga mkono pahali mtupelekapo, tutaenda huko, na Wakenya wajue ya kwamba tumegundua kuna wale ambao wanasema, na mnajua uongo ni mtamu sana, na hasa uongo ukiongezwa pesa unakuwa mtamu zaidi. Wakati huu mnadanganywa na pesa, uongo uko pale, mnaukubali na ninyi mnaona ni utamu, na mbele yenu ni giza na kifo na kufilisika. Nataka kuambia ninyi ndugu zangu hivi, wale ambao wako mbele sana wanasema Rift Valley ni yao, wale ambao wanasema Mount Kenya ni yao, wajue tumewagundua, tumejua siri zao. Siri zao ni kuwadanganya watu, kuwagawanya Wakenya ili waweze kuingia wachukue mamlaka. They are known as divide and rule. Wanataka kutugawanya ili watawale, si waongoze, watawale.
Kwa hivyo inaonekana sasa sisi watu ya Nakuru tumeanza hii mpangilio ya 2022 na wacha tutakuunga mkono na Jubilee ikiungana pamoja na ODM. Kama ulikuwa unaenda na ODM peke yake na unatoa chaso, Na hii hakuna Wakikuyu wamekuja ndani. Mnataka kusema Wakikuyu wakikuja tuungane pamoja na watu ya Nyanza, tutafika wapi? Tutaenda mbali sana. Hii kiti sioni ikienda outside vile tuka hapa, kwa sababu Uhuru wako na sisi.
So when you hear our president say, have a change to unite our nation, he is right. He is not getting lost. You can have this history of this Kenya, and you shall all support Baba here.
We are also excited because this is probably the place where anybody can come from anywhere and be somebody, where anything can be something. And I want to confirm that the resilience and the hard work of the people of Nakuru make them very unique people. We are also the first victims when there's no national unity, when we disagree, the first cracks in the nation are normally found here. So we are also the first and biggest investors on any journey that brings Kenyans together. So I want to take this opportunity to welcome all of you who have come here, to assure you the people of Nakuru value you, and also more importantly to mention that President Uhuru Kenyatta in 2018 thought it is time to bring the nation together, and you extended your hand of friendship when he needed it most. On behalf of the people of Nakuru, accept our gratitude. In Kikuyu, we say that friendship is a journey. It is not something you arrive on day one, and that we all have an opportunity to cultivate a good working relationship, a journey that we will all go together, a journey of trust, a journey of hope, and above all, a journey to emancipate our young people, our economy, and together bring the nation together.
Twende sote kwa nyumba ya, kwa nyumba ya, kwa nyumba ya, twende sote kwa nyumba ya. Sauti kama kula adoito. Mtilete. Ate muri hao tu. Kwao kwa nyumba ya baba.
Wale wanauza maji tafadhali mfanye polepole, tuko kwa sherehe kubwa sana. Sasa baada ya hapa, Azimio la Umoja ilienda katika mkoa wa Nyanza, pahali ambayo inaitwa Sikri. Wacha tusikie vile viongozi walisema kwa dakika chache. Kaa bana.
And you know, Raila Amolo Odinga always fights for change and reforms. Whether it was multi-party, he advocated multi-party. Constitutional change, akasema mambo ya devolution. Kwa hivyo, let us not experiment. Hakuna jaribio tena Kenya hii. Tumpeleke Raila Amolo Odinga as the fifth president of the Republic of Kenya.
I support that we increase our shareable revenue from 15% to 35%. If we do that, and with the TVETs that Honorable Uhuru Kenyatta, the president, brought, we can have those who are trained in our TVETs to be plumbers, to be masons, those who are doing carpentry, to form a kind of consortium, so that when we have projects of the county, they are done by the youth in the county.
Baba ako na history of kept promises. Baba amekeep zile promises amesema. Alisema kutakuwa na free primary education pamoja na Kibaki, ikafanyika. Alisema kutakuwa na devolution, ikafanyika. Wale wengine wako na history of broken promises. Lazima tuelewe hii kwa sababu sahihi kila mtu anakuja na ahadi. Lazima uangalie ule mtu analeta ahadi, ako na historia ya kuweka ahadi ama ya kuvunja ahadi.
Baba, I want to assure you that we have begun a rigorous campaign to bring on board women from across this country, young women who will volunteer for your presidency. And Baba, these women, young women have said that we will only sleep the day you are sworn in as the fifth.
Haya.
Baba, you are the only one. When you fought for devolution, you gave us all many MCA seats in the county assembly.
Women now sit as MCAs. Women in parliament for the first time, we are over 80 women. This is because of devolution.
Ningeomba kitu moja, tuache vitu kidogo kidogo, tupatie Prime Minister wetu msingi wa kuspring on to national level bila kusukuma kidogo kidogo na mambo kidogo ya nyumbani, ili apate kuwa na good image nationally.
We want you to tell them that where you come from, there is complete peaceful coexistence of all the parties. In Kisii, those who control the economy of Kisii, first the Kisiis, we have the people from the mountain, the Kikuyu community, we have the Luos, we have Somalis, we have all manner of people in our two counties.
Nchi hii ya Kenya haiwezi kwenda mbele kama nchi zingine. Kwa hivyo tunasema kwa sauti moja, Wakenya wote kutoka pwani mpaka Mount Elgon, wakati huu hebu tufanyeni Kenya kazi pamoja kama Wakenya bila ubaguzi wala ukabila. Ikiwa Wakenya wanaweza kuunga mkono Raila Amolo Odinga, tulikuwa na kiongozi ambaye atabadilika nchi hii mpaka mwisho, ama sivyo?
That our youth should be taken seriously and provided with sustainable projects of development that will empower them, and we reject the politics of wheelbarrows that condemns them to be hustlers for life. And we have resolved to unite as a community and affirm support for the Right Honorable Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Check.
Hiyo ilikuwa azimio ya watu ya Nyanza. Tusikie azimio la watu ya Western Kenya, Kakamega, pale Gavana Oparanya, Atwoli na wengine wanatoka. Tusikie azimio lao.
Nimetoka kule Western na watu wanasema kwamba raundi hii ile kura tulikuwa tunapigia baba tutaongeza ikuwe mingi zaidi. Sisi tunataka kumaliza hii mchezo in 90 minutes kupitia kwa baba. Tuna wale wanapanga mambo ya extra time. Hakuna mambo ya extra time. Tutamaliza mchezo hii in 90 minutes na baba akuwe rais wa tano wa Kenya.
Kuna viongozi wakubwa ambao wanasema ni lazima baba awape position ndio wamuunge mkono. Baba, you have the people of Kenya behind you. You don't need another leader behind you. You have the people of Kenya behind you. Na kama ni mtu wa kuchapa kazi huko na vijana wa kuchapa kazi, hata mwenye umekaa na yeye Peter Kenneth bado anaweza chapa kazi. So kwa hivyo baba, usishurutishwe na viongozi wowote kwamba ni lazima uwape mamlaka ndio wakuunge mkono. We the people of Kenya have given you our powers to lead us next year. Asanteni, Mungu awabariki.
Amani ndiyo kitu cha muhimu zaidi, ya kwamba umoja wetu kama taifa ndicho kitu kikuu zaidi, na tunataka mfano huo hata nyinyi kama wanalegio muweze kuweka amani katika kanisa lenu, muwe na umoja katika kanisa lenu, kwa sababu shetani anapitia katika hii migawanyiko ambayo tunaona katika mataifa na katika makanisa. Baba anasema umoja huo ndio msingi wa maendeleo yote. Unajua hapa Afrika Mashariki watu wamekuwa wakionyesha kidole, wanasema angalia vile Ethiopia inafanya kazi, angalia vile wanajenga reli, angalia vile wanajenga damu.
Lakini kwa sasa taifa la Ethiopia liko katika mashaka ya kwamba mnaweza kujenga hivi vitu vyote, lakini kama hamna umoja katika taifa lenu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hivyo baba, huu wito wako wa umoja katika taifa letu ni wito ambao una maana sana.
Hii jambo la umoja kwa nchi yetu ni kitu ya muhimu kabisa, kwa sababu kama hatuna umoja hatuwezi kuendelea mbele kama nchi. Mnaona jirani zetu vile wanapata shida kwa sababu hatuna umoja. Hii safari ambayo Raila Amolo Odinga ameanza kuleta Wakenya pamoja ni safari ambayo inataka kila Mkenya aunge mkono hii safari. Tuone ya kwamba tunaenda pamoja kama wananchi wa Kenya.
Wacha niwaulize ndugu zangu na dada zangu Wakamba, kweli kama wewe ni mtu una zako, yani mpaka saa iko mtu ajui that the race is between two people? Iko mtu ajui? Si tunajua the race is between Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Deputy President Mwizi Ruto. Si kila mtu anajua? Si ni wakati wa kuamua sasa, wewe unataka mwizi ama unataka mtu atakufanyia kazi? Si ni hivyo tu? Si ndio? Si tumekubaliana? Kila mtu aseme Raila 2022 anachukua, anaweka.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Haya. Baada ya hapo Azimio la Umoja ilienda kwa kaunti za Maa ambaye mkutano ilifanyika Kajiado, Ongata Rongai. Tusikie vile wamesema.
You know deep down in your heart that the Maa from Narok, Namanga to Samburu have been voting ODM. Unity of purpose. Hata kama siasa sio personal relationship, it's not a romantic relationship. Hatuambii mpendane mhagiane, but mkae pamoja kwa sababu ya jamii. Na mkipewa hizi kazi mmeitisha, kumbukeni sisi tunawategemea kama vijana.
Si ni lazima tuelekeze nchi ambayo mahali ambayo itafaa, mahali ambayo italetea nchi umoja, mahali ambayo itafanya nchi kuwa nchi, mahali ambayo itafanya nchi kuwa na heshima yake. Na moja ya nchi kupata heshima ni kuheshimu viongozi wa nchi kama rais, kama Uhuru Muigai Kenyatta akiwa pamoja na Raila.
Mnajua kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu, ambayo yanatuumiza. Ardhi yetu, msituni ya Mau, mali zingine zote. Kama sio hawa Minister Lenku, sisi wengine wote na Raila na President Uhuru Kenyatta, hatungepata Mau. Mtakubali tena hiyo msituni ambayo babu zetu waliweka irudi tena sababu ya kutokataa kusimama na kusema haki yetu ni hii? Mtakubali tena iende?
Nimekuja kutumia jina langu, sauti yangu, maarifa yangu kwa huyu. A message I want to send to our politicians. And the message is this: there is life after politics. You don't have to kill people to get a political seat. You don't have to. You must allow Kenyans to live, to vote for you alive, because dead people can't vote for you. Mwamue kama mwataka kuwa chakula ya fisi. Na kama mwataka kuwa chakula ya fisi, msisikie maarifa mazuri mnapewa. Mtakuwa chakula ya fisi.
We will support you unconditionally. Please mark that. We have 9-10 months to elections. What has not been done in 9 years of Jubilee cannot be done in 9 months. The issue that affects the entire country is the issue of corruption. When you take up power, Your Excellency, deal with this issue once and for all.
Tunataka
2022 tuingize yeye Ikulu.
Your Excellency, you have already demonstrated, actually you have sacrificed your political future for the Maa nation. Kalo arikoni toi tenakata oing'oru olorika le president aelong oinyo nejo tenaa kalau olorika, tenaa kalau olorika nchoo aikaja? Amidamumu toi? Amaa toi peitashe the Right Honorable nejo 209 nejo maneno ya Mao non-negotiable.
Because we are 100% sure that you will become the president of Kenya. That everyone seated here today will be able to go back to the grassroots and marshal up all those votes to support your bid to become the fifth president of Kenya. I personally pledge to do that.
Uhuru pia means well in uniting the country. Na ndio juzi aliuliza, nikiwaunganisha wengine hakuna shida, lakini tukikaribisha taifa watu wengine wanaona shida. Kwa hivyo mimi nataka kukuencourage na kukuambia Wakenya wengi wanaunga sana mkono njia ya uwiano. Rekodi yako inajulikana na mpinzani wako ama mliyeshindana ni Uhuru Kenyatta, na nyinyi sasa ndio wote mnakuja kwa pamoja kusema Building Bridges Initiative, kuleta taifa pamoja, kuweka Wakenya barabara moja.
We have resolved to unite as a community and affirm our support to the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Asante sana. Sasa tusikie watu ya Pwani vile walifanya azimio lao. Twende Pwani, watu wasikie azimio lao ilikuwaje.
Ni jinsi gani sisi watu wa pwani tunadanganywa? Tunaambiwa ya kwamba shida za mtu wa Lamu kwa sababu samaki wake hawana bei, wakipewa wheelbarrow itatatua ile shida. Ni jinsi gani sisi watu wa pwani wa kutoka Taita Taveta ambapo tuna struggle na bei za madini kule Taita Taveta, tunapewa wheelbarrow, tunaambiwa ndo suluhu ya mambo yetu kule Taita Taveta. Ni jinsi gani sisi watu wa pwani hapa Mombasa, kwanza kule kwangu Kisauni, tuna shida ya ardhi, hatuna title deeds, tunapewa wheelbarrow ndio suluhisho ya mambo ile yetu. Kwa nini tunahadaiwa watu wa pwani? Mimi nimeshukuru sana kwamba tumeketi hapa leo na nina imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga leo hapa tutapata sera ambayo itaangalia mambo ya mimea yetu kule Kilifi.
Raila Amolo Odinga alituuzia bidhaa ya kuleta mageuzi, ya kuleta vyama vingi katika taifa la Kenya. Bidhaa tuliinunua, tukuinunua. Raila Odinga akarudi akasema lazima tulete bidhaa nyingine, bidhaa ya ugatuzi. Today mimi kama Mama Mishi, I'm proud of Mombasa County. People from Taita Taveta, they are proud of Taita Taveta, Kilifi, Kwale and even other counties kwa sababu ya ugatuzi. Na ni kwa sababu Raila Amolo Odinga ana bidhaa ya kuuzia.
Kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tofauti yako na wengine hawa wote wakikuja pwani ni lugha ya sisi kuwaunga mkono, sio kuketi na kujua shida zetu tutatatua namna gani. Sisi tumechoka kupewa utalii. Sisi tunataka mwaka ujao vile tunaketi sahihi, tunataka internal security, tunataka foreign affairs, mambo ya kupewa mambo ya hoteli hiyo hatutaki. Na sisi kabla ya uchaguzi, kwa sababu tuko mbele yenu, sisi kwa kauli moja tumekubali sote kwamba rais wa 2022 na ndilo azimio la leo ni Raila Amolo Odinga.
Wakati ule
Tulipokuwa tunapigana mambo ya security laws, he is the one who organized us. Wakati ule tulipokuwa tunapigana mambo ya VAT kuhusiana na mambo ya petroli, he is the one who organized us. Why? Because he feels the pinch. Anahisi ule mdungo ambao kwamba Mkenya wa kawaida anauhisi.
Kwale County na Pwani kwa jumla ndo tumedhulumiwa ardhi zaidi. Kuna sheria ya National Land Commission Act ambayo imetupatia nafasi, na hiyo nafasi imekuja tu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndo ametuletea na katiba mpya. Twaweza tukafungua dhulma za ardhi hivi sasa kutoka ukoloni mpaka 2010 ili tuweze kupata haki yetu.
NLC imekuwa ikifanya land clinic, lakini hatujui wala hatuna imani ya kwamba matatizo haya yapata suluhu, ingawaje tuko na imani ya kwamba ukuwapo rais wa Kenya mpwani atakuwa ameokoka kwa sababu ana imani na wewe. Baba, wengi wanaofahamu vile ambavyo umekuwa ukipigania haki za Mkenya. Siasa iko na wakati wake. Huenda ikawa huko nyuma mengi tuliokuwa tukiyahitaji hayakufaulu kwa sababu ya wewe kukosa nafasi hii.
Wakati umefika sasa, Muislamu, Mkristo, Muhindu na kila mtu, huyu mzee inshallah mwaka ujao aende State House. Na kuna ile kasumba kwamba Mjaluo akitawala Kenya itakuwa nchi ya mabavu. Sikizeni uambie, ikiwa Mjaluo akiwa kitini nchi ya mabavu, tuyaone akiwa kitini kama wale wengine. Ubaya wa Kenyatta tuliuona akiwa kitini, si kweli? Na uzuri wake tukauona hapo. Uzuri wa Kibaki na ubaya wake tuliuona akiwa wapi? Uzuri wa Uhuru na ubaya wake tuliuona wapi? Uzuri wa Moi na ubaya wake tuliuona wapi? Mbona mamhukumu huu na hajakaa basi?
Naona hii baba anafanya hapa. This kwa kimombo inaitwa interaction. We're interacting. Na kuna watu kama Edwin Sifuna hapa wanaandika, wanasikiza maono, matakwa, mahitaji. Baada ya kutoka hapa, watu wanaenda kukaa, wanapatia experts. Experts wana define a policy or a model that will be responding to the demands and the needs of the people. I want to assure you as the coastal people, we will not be asking Raila to do for us. We will be sitting together and making a decision on our own behalf and the people of the coastal region. Tumeelewana? Tutakaa na Raila tuseme tunafanya uamuzi fulani kwa niaba ya jimbo la nini?
Haya, tuelekee huko Garissa tusikie vile watu ya Northern Kenya walisema. Azimio ya Northern Kenya ambayo ilikuwa kaunti 6.
We need to see the faces of nomadic. We need to see young people in the list. We've been represented many times tukaambiwa Dalanyara youth, mambo ya youth kila mwaka ikienda, sio? So this incoming party, this incoming government, we need to see the faces of young people and specifically to the party. I've been a member of the party. I'm very loyal to the party. We need to have young women getting the tickets. We don't have to fight. We don't have the resources. We have nominated women who have made it to parliament, like Honorable Sophia, who's one of our mentors.
Prime Minister, safari hii mambo ya kwamba ni Mungu ndiye anajua. Kama ni kulia tunalia kwa Mungu, lakini kwa uwezo yako katika nchi hii, najua wewe ndio rafiki ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ukipiga simu tu useme rais, watu wanaonyesha wako na kami, wanataka water trucking, wanataka chakula, wanataka dawa, wanataka dawa ya fugo.
Tulishikana wote tukaenda pamoja na tukapata hiyo manufaa, na pesa sasa zimetolewa. Sasa hivi karibuni machakula ya vifugo ya binadamu yote italetwa, itagawanywa kwa ajili ya kazi yetu tulivyoshikana kama viongozi. Ndio tunasema jamaa, mandugu zangu kutoka Mandera, Wajir, hapa Garissa, watu ya Isiolo na Marsabit, sisi ni watu moja, sisi ni wafugaji, na kama wafugaji lazima tushikane.
Umesimama na watu wetu, kama kudhulumiwa wewe ulisimama na hao, na sisi tunataka tu kurudisha mkono. Wewe huko kwa hii serikali, hii mambo yote tumesema yako ni kusikiza, ile unaweza utashauriana na ndugu yako, lakini ile uwezi ukirudi ukuwe president, mimi na sina shaka hata kidogo, hakuna vile watu watakwambia vitu, wewe mwenyewe unajua jamii ya Northeastern.
Wakati ambaye tulikuwa na shida katika Senate ya Kenya, mambo ya formula ile ambayo mlikuwa mmesikia, wakati ambaye wengine wanasema one man one shilling, sisi wengine tulikataa. Na yule ambaye alitushikia mkono akatupeleka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
This entire region, the entire Northeastern province, and if I speak on behalf of Mandera County, we are fully behind you, and we have only one message for you. The message we have is please accept our persuasion. We want to persuade you to contest for the presidential candidate for this country. And I want to ask all the others, all the other candidates who want to vie for the same position, please give Honorable Raila Amolo Odinga time. This is his time. This is a turning moment for this country.
Nataka kuhakikishia baba ya kwamba hawa watu ambao wametoka Northern Kenya, 5 counties, wengi wao wakiwa Wasomali, wamejitolea kuunga wewe mkono ili wawe na wewe wakati ambapo utasimama kuwa president, fifth president wa the Republic of Kenya.
The people drawn from the northern counties, from the northern Kenya counties of Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, and Marsabit are keen to forge a united front to avoid disjointed and disorganized operations as we approach the next general elections. As leaders of the region, we accept and take responsibility to unite our people and chart a political path that benefits all residents of the three counties. That we have resolved to unite as a region and affirm our support for the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next president of the Republic of Kenya.
Haya, asante sana. Sasa tuelekee kaunti ya Turkana. Wacha tusikie Turkana vile wamesema na vile walifanya azimio lao. DJ, tufanye haraka kidogo kwa muda.
Oh, ilere atale mutatu duja. Oh, ilere lere mwenye kana. Oh, ilere atale mutatu duja. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila, baba, kuna wale wanasema ati kwa nini mimi naita wa baba? Ati mimi ni mzee, kwa nini naita? Mimi naita baba kwa sababu anaona mbele ya Lake Turkana. Nasema baba, mbele ya Lake Turkana ndio anaona. Na kwa hiyo ayegriana nidalite kabudoga. Wa baba da uno. Na kwa hiyo ayegriana nidalite.
Na ni hakikisho kwamba mwanamke Mturkana professional, hakuna mwenye ameingia kazi yoyote ya hii Kenya kuanzia independence, ama kunayo? Hakuna hata moja. Sijui hii serikali ya mama moja akiwekwa inaanguka hiyo siku ya pili. Hata kwa parastatals hatuko, CEOs hatuko. Sijui kama tu campaign mnatuweka, kwani sitachoka campaign ile tunafanya tu, sitachoka kufanya because mbele huko iko namna gani? Lazima Prime Minister utupende. Mambo mazuri yalikuwa kwa BBI. Mimi nilikuwa coordinator wa BBI, ulitung'arishia.
Kwa hivyo ninatumai kwamba wewe ukiwa mbele ya hii Kenya na ndugu yako Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, hii Kenya itaendelea mbele, si kwa Waturkana pekee, Kenya nzima itaendelea.
Hapa niliwaambia watu nikiwa kule Turkana North kwamba kama kuna kazi ngumu dunia hii ni kusukuma wheelbarrow. Kama kuna kazi unaweza patia mtu na iwe ngumu zaidi ni kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sisi kama Turkana tumesema sisi kusukuma wheelbarrow, kitu ambayo ilikuwa inatumika enzi ya century ya 19th century, hatutatumia hapa Turkana. Kwa hivyo sisi tumesema tutasimama na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amesema tuchague Raila Amolo Odinga. Number 2, mimi nimejenga party ya ODM. Wakati Mheshimiwa Nanok alitoka katika party, watu kule Nairobi na kwingine walikuwa wanasema Turkana yote imeenda, lakini nyinyi mmejionea, Mheshimiwa Oparanya amejionea, wewe mwenyewe rais wetu umejionea kwamba sisi tumejenga party ya ODM, na hapa ukiona vile iko, kwani kuna kitu imepotea? Na huko nje unangojewa, wakati utapita hiyo barabara na uliona vile imefurika, tafadhali wewe ndio baba ya Turkana. Bila wewe hakuna mtu mwingine ataingia hapa.
Kwa sababu Mount Kenya imeanza kushika line mzuri. Western Kenya tuna mkubwa hapa. Kule Coast tuna Hassan Joho na wengine. Northeastern Province imekuja chini ya mzee zote. Wacha tucheze karata ya Rift Valley. Wacha tushikane Rift Valley tuone. Hii ni Azimio. Kama una mbuzi moja chinja tupate kura. Usingoje Nairobi. Tunataka kwa kauli moja tushinde kura ya siku ya leo. Mimi na Jeremiah tutakuwa pamoja.
Mkiingia hapa kwa baba, sisi tuko hapo tu na nyinyi. Imesemekana ati mko na kura 300,000, hata sisi tumefikisha 300,000. Mtu mwenye atatatua shida zetu ambazo tuko nazo kama kawaida na tunajua ni baba. Hatuwezi toa mtu ambaye ni mfanyibiashara akuje tena atumie hiyo opportunity ya vita yetu kufanya biashara yake. Tunataka mtu ambaye atatusaidia kutatua shida zetu. Na ni nani? Akipatia nyinyi waziri moja na tupa Pokot moja, mambo inakwisha.
Haya, tuende kwa kaunti ya North Rift ya Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu na Nandi, vile wamefanya azimio lao. DJ, tufanye haraka.
Uchumi hapa imesoroteka. Tulipochagua serikali ya nusu mikate, baba akapea kijana wetu ministry wa agriculture kutoka chini, from the sweeper to the MD to the minister. Ilikulwa, walikula, walikula. Hey. Walikula masito, haki ya Mungu. Meje iko kesi haya, kebe imechukuliwa. KCC ndio hiyo, Cereal amejaza ile vitu ya yao. Sasa mnataka tuishi aje? Baba, utoke na uokoe nchi na usafishe, usafishe. Chungeni kabisa. Sisi Uasin Gishu tuko na wewe bega kwa bega mpaka tuone ya kwamba umeingia Ikulu, na wewe utaingia. Hata Mungu mbinguni anajua wewe ni mtu wa haki. Baba yake alisema Kenyatta tosha. Wazungu naambia yeye Cheromo kiongoza. Nasema no, baba ako Kapenguria. Mbona hii kizazi hapana iko heshima? Mbona nyinyi hawezi heshimu huyu? Mnafikiri kuongoza nchi ni kwenda Singira? Nchi itatereza na kukwisha, na sisi yote tutakwisha. Mjue kabisa nchi hapana kunywa kama maziwa ile fresh unafanya lok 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 lok. Hiyo inakunywa kama ile maziwa imekamatana pole pole. Huyu ndio natosha na ni baba wa nchi na ni tosha.
We are really humbled by the way ulitoa nafsi yako ukajinyima, ukaamua ya kwamba utaenda for handshake. Na hiyo handshake iliweza kutuletea amani na tukaweza kuendelea na shughuli zetu za kawaida na tukaweza kuendelea na biashara yetu. Tunasema asante. And for sure, Mungu asikie ya kwamba this is your time to harvest. This is your time to harvest. This is your time to liberate Kenya from tribalism, from disunity and corruption. So we are here to support you, especially as the community of Kikuyus here in diaspora. Be assured that we are going to unite with the leadership of Mheshimiwa Kanini Kega. We are going to unite our people and we will make you proud.
Your Excellency, we want to ask you, if God gives you the chance to run this country, and He will, and He will, that is the voice of the people. And the voice of the people is the voice of who? Vox Populi, Vox Dei. Si ni hivyo? Nani ata, si ni Mungu anasema hivyo? And I want to thank the Right Honorable Prime Minister. It is rare to get in Kenya a leader who will grow up to the stage where you have reached. In Rift Valley here, they are destroyed when they are young. They are dumped. I hear they are telling them they will have free and fair nomination. That is fake. That is a party of a few. That is a party, if you check carefully, why is it only attracting eaters? People whom when they go to any ministry, they only eat. They don't develop. And here, you see where the Right Honorable Prime Minister, it is only attracting reformers. Who should run government? Reformers or eaters? Reformers or eaters? This is where the government should be.
We have the potential to be leaders in this country. And Your Excellency, it's you, the person of Raila Amolo Odinga.
Tunataka rege ya BBI iendelee past 2022, kwa sababu hiyo ilikuwa ya kusaidia sisi kutatua zile shida ambazo tuko nayo. Na leo tukiwa hapa, naamini pia tuko kwa sababu ya BBI, kwa sababu mambo ya Azimio la Amani na Umoja ilikuwa ndani ya BBI, na sisi tumeapa baba kwamba 2022 tutapiga kura kwa amani, tuchaguane na hii nchi ikae kwa amani.
Mheshimiwa Raila Odinga Okinga alisukuma wale walikuwa wanataka kununua hizo mastores. Aliandika barua yeye mwenyewe ambayo tulipelekea banks na ikasimamisha uuzaji wa hiyo kampuni. So mimi nataka mjue tukiongea, yeye amesaidia kwa njia kubwa sana. Otherwise hii hatungekuwa tumeongea juu ya hizo mastores, ingekuwa imeisha. Lakini yeye aliandika barua na hiyo barua ilisimamisha ile ukora ilikuwa inaendelea.
And listened to the Right Honorable Odinga and his vision for the country based on the 5 U's that he said today: Utu, Umoja, Usawa, Uzalishaji, Ustawi. Aware that the Right Honorable Odinga Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, his past and present commitments working with the leaders from this region, that we will support the Right Honorable Amolo Odinga as the President of the Republic of Kenya.
Mount Kenya East, Meru, Tharaka Nithi na Embu vile wamesema. DJ twende.
Sisi wazee tunabaguliwa sana na kazi zetu zikasahau, watu wakasahauliwa. Akiingia katika ofisi na ambayo tunamlilia sana, na mmekwishaelewa kwamba safari yake yote na baba yake yote nilikuwa nyuma na wafuata na kutesewa maovu kwa sababu ya kuwafuata. Lakini sasa nafurahi sana kuona nyusi ama faces ya watu ambao wanampenda, na tulikuwa tukiambiwa hivyo.
Watu wa Mount Kenya East, Embu, Tharaka Nithi, Meru, from now on, mara moja tutafanya kazi na wewe moja kwa moja. Central Kenya, and we shall be coming to Western, Mount Kenya West. I don't know whether it's Nyandarua or whatever it is. Tutakuja huko. We shall fuata wewe hata kwa mkutano ya mwisho ya Nairobi. We shall all come.
Mimi najua ile mipango wako naye to raise the bottom, those who are at the bottom of our economy, to raise them up, building on what the president has done, will transform this country. And what he is saying of giving some support to those who really need it, so that they can also live a dignified life and also contribute to the economy of the country is a great plan. It is doable. It has been done elsewhere. Once the economy is grown, the energies we have are liberated to continue building our economy. I am sure that little money will be able to be generated to support the others so that they can also come up and continue building the momentum for economic takeoff.
Siku hizi, politicians are very interesting. For all these years, they have never discovered that there are poor people in this country. They are now discovering them now. So kila mtu anachukua mic, anaongea about the poor, mama mboga, boda boda, nini, as kama wao ni wageni Jerusalem. Kwani hatukuwa na hao watu? Si tulikuwa na mama mboga miaka mingi, tulikuwa na boda boda, si ndio? Everybody is talking the economic language of the poor. Ile inakuja kuinua watu, how we are going to do an economic revolution. Now, nyinyi mkiangalia, who can do an economic revolution in Kenya? Ni nani anaweza kufanya mapinduzi na mabadiliko makubwa katika nchi hii?
Tulikaribishwa pale State House tukiwa magovernors na tukaulizwa shida zenu ni nini, and one of the hot issues was Mau Mau Roads. And I want to assure the people of Tharaka Nithi, Embu and Meru, last week on Thursday, the way Governor Kiraitu has put it, there was an advert in the newspaper for the Mau Mau roads in Tharaka Nithi, Meru and Embu counties. Since the year 2002, Mheshimiwa His Excellency hajawahi simama hapa hii Tharaka Nithi in peace aombe kura zake kwa sababu ya incitement. Kila wakati ni mawe, matusi, kofia zinachomwa. I am happy today kusema mimi nikiwa mzee wa hii kijiji ya Tharaka Nithi, kwa niaba ya huyu msichana anaitwa Tharaka Nithi, mimi nimefungua mlango ndio ukuje utongoze huyu msichana wa Tharaka Nithi.
Tumebaki na sehemu regions tatu, twende Ukambani, Lower Eastern. Twende Lower Eastern tusikie vile Mama Charity Ngilu aliongea huko.
Ina.
Haya. Twende West Pokot.
Tumeketi hapa kama Wapokot na tumeongea siku ya leo kama Wapokot, na mimi kama kijana wako ambaye umenilelea tangu tukiwa kule Thika, tumewalk na wewe mwaka 32. Ningependa kusema kwamba siko tu tayari, na kama ni kura, we will walk the journey, tukupatie kura kama tuliweza kufanya siku hiyo, na kwa nini sio leo wakati tuko na wenzetu kama governor? Hiyo kitu utapata, na sisi tutakuja, we are ready for it. Sisi tuko tayari. So mheshimiwa governor, wewe umeona mambo vile yalivyo. Tukae chini, tunataka kura, hakuna kitu kingine.
Rais mtarajiwa Bwana Raila, hao nchi imekuja, lakini watoto hawana kazi. Hakuna watoto wa Pokot ambao wanashika kazi. Nataka sasa niseme kwamba tunataka warm up, utupe warm up ya watu wane hapa. Bwana Gavana wa Kakamega Oparanya, tafadhali mwambia watu wako wa upande wa Luhya kwamba tupigie kura Mheshimiwa Raila. Maana yake nabii ya huko pande ya Luhya Elijah Masinde alisema ninyi hamwezi kupata kwanza uongozi mpaka ipitie kwa lake. Si ndio sasa inatakiwa. Ya pili, mkifanya kumalizia, mkipiga kura, mnakumbuka vile president alisema itakuwa na ping pong. Mnajua ping pong ama table tennis? I think you know about table tennis. Inaitwa ping pong kwa njia nyingine. Yaani hiyo ping pong itasema Kikuyu Kalenjin, Kalenjin Kikuyu.
To help the population spread and ease tension on water and pasture. We support this family. Number 9, that further recognize the support the Right Honorable Raila Odinga commitment to working with leaders from this region with the view of ensuring that the region is fairly and adequately represented in senior ranks of government from 2022 and beyond. And finally, Your Excellency, we the leaders of this region, we support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for his commitment to fighting corruption in this republic.
Na yule mtu ambaye anatuongoza kwa kweli ni baba. Kwa hivyo tumekuja, tutaendelea kukaa na wewe na kwenda na wewe na kuendelea kutoka sasa mpaka wakati ya kura. Sisi tuko, hata wale watu wangu wako katika Oka, bado nawaambia tu, the best choice ni baba. Kwa sababu mimi najua ile ukweli imo ndani na ile roho wa kuhudumu wa kufanyia Wakenya wa kazi. Very few people can reason and work like you do. Tunakushukuru West Pokot, you'll come again.
Mwaka jana hukufaulu kuja huku sana, lakini ulipata kura. Na the reason why sasa wamekuja kusikiza wewe ni kwa sababu kuna vitu tunajua. A good number of them walikuja in protest. Kuna vituko tulifanyiwa area hii. Watu wakasema twende kwa ile mtu atatutesa. That is why hiyo kura ilikuja. Na sasa vile umekuja kuomba formally, hujakaa na sisi tangu nizaliwe. Unaona mbele itakuwaje? Mbele itakuwaje?
This community is asking, now that we have West Pokot County, where is East Pokot County?
Because they go together. Where there is east, there must exist west. Where there is west, there must exist east. Somebody must have hidden. We are asking your government that you consider to put this in your manifesto that you will bring to us.
Very good. Governor?
Haya, twende Mount Kenya East, Nyeri. Tulikuwa Nyeri, tumebaki na moja mbili hiyo. Twende Mount
Tumeketi hapa kama Wapokot na tumeongea siku ya leo kama Wapokot, na mimi.
DJ, twende Mount Kenya, Nyeri.
Tũrathiĩ nawe kinya mũico wa thabarĩ ĩno, na ũrĩa wĩ thutha wake kana ũrĩa menake amũtabutĩre, amwĩre atĩ ithuĩ tũtiretigĩra kĩrĩma, tũkwambata nginya na taritari, kwani iko nini? Hey!
Sisi kama vijana wa Mlima Kenya tumekukubali, na elders wetu walituambia tukukubali Mlima Kenya, na mlima tutakusaidia kuupanda baba. Na ambaye alikuwa hapa mbele yangu amesema hata kama ni patapata tutampanda nazo huyo mlima hadi tufike pale juu. Vijana tuko pamoja, tuko pamoja vijana.
Muga, Muriaseo, Ejokona, Chamige, Karam, Erosoba, Eserian Pogin, jamii hizo zote na nyingi zingine tunaishi Laikipia. Kwa hivyo sisi tunataka Azimio la Umoja, jamii zote za Kenya ziishi pamoja. So sisi tuko hapa. Mnaoiga Raila atia? Munasema Raila namna gani? Raila namna gani?
What they know about you is what they have been told by other people. Today, they have an opportunity to see you. And I want to say on their behalf, I also had not had an opportunity to interact with you until about 6 months. And every one single day that we've interacted, I have seen you are a wonderful person. You love your country. You know when it is necessary to compete and when it is necessary to put your personal interests for the good of the country. And for that reason, as the region looks into the future, we see you as part of our future.
Nione tena amepanda mlima, amepanda mlima. Na wale walikuwa hawajasema hajapanda mlima, hii ndio peak ya mlima, hii ndio peak ya mlima. Na mlima baba umepanda.
Anatosha, anatosha. Na niwaambie, mimi siwezi kuwadanganya kama hatoshi. Anatosha. He is a professional. Yeye akiingia serikalini anajua kutofautisha ile politicking na mambo ya professional handling of state affairs na statecraft. Kwa hivyo ni mtu ambaye tukimpa serikali next year ataongoza serikali, atasimamia serikali vizuri.
Nchi hii inastahili uongozi ambao uko na unyenyekevu, uongozi ambao haujipigi vifua, uongozi ambao hauna makasiriko. Kuna wengine wamekuja mkoa wakati wakaona ground imechange, vindu vichenjanga, wanaanza kuwa na makasiriko. Baba aliwekwa ndani na Moi na akatoka, wakafanya kazi, hakuwa na makasiriko. Wakang'ang'ana na mzee Kibaki, wakaform Grand Coalition, hakuna makasiriko. Wakasalimiana na Uhuru, hakuna makasiriko. Hawa wengine wakiona mna support baba, wana makasiriko ya nini?
The next government, because iko hapa, we are either, there will be an election, uchaguzi ya watu wawili. You will be able to elect a leader or a dealer. Unanisikia? You have an option to elect a leader or a dealer. The leader is here, Raila Amolo Odinga. The dealer, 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 dealer ako huko. Maneno ya utapeli.
That as a region, we appreciate and support working relationship between Right Honorable Raila Amolo Odinga And His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta that has brought stability to the country, helped the President deliver on his dream for Kenya in his second term, and we are keen to see the country and the region continue on the path of stability and unity. That we unanimously support the agenda of shared prosperity and inclusivity being championed by Right Honorable Raila Amolo Odinga through the Azimio la Umoja and the vision for a Kenyan nation founded on the principles of utu, umoja, usawa, usalizaji na ustawi kwa wote. That this support for Right Honorable Raila Amolo Odinga is also pegged on his past and present record of commitment to the strengthening of devolution, bringing more resources to the counties on the basis of one man, one vote, one shilling. That we will support the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Haya. Sasa tumalize na Nairobi, tumalize na hapa Nairobi vile viongozi wa Nairobi wamesema.
Sisi tulianza safari miaka 2.5 ya baba. Sisi na hawa wazee tumekuwa kwa safari hii kwa miaka 2.5, kwa sababu Mungu alituonyesha ya kwamba Kenya hii tukitaka iwe na amani ni lazima tuwe na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Hii ndio peak ya mlima. Hii ndio peak ya mlima. Na mlima baba umepanda.
When Baba was in government in 2007 and with Kibaki, they promised Thika Super Highway. People said haiwezekani. Iliwezekana ama haikuwezekana? Baba na Kibaki walipromise mambo ya free primary education. Watu walisema haiwezekani, lakini iliwezekana. Baba alipromise wazee mambo ya pesa. Mpaka saizi hivi leo wazee wanaenda kwa chief every month na wanapewa pesa. Iliwezekana, haikuwezekana? Na baba amepromise vijana pesa. In 2022 kila familia watapata 6,000 Kenya shillings. Itawezekana ama itawezekana?
2022 kura yetu, wacha wengine wayumbeyumbe. Sisi tunajua kiongozi wetu mmoja, mjukuu wa 13 wa Wanga, jirani yetu Nyanza, amezaliwa Salem, hapa Nairobi Salem, ameongoza Kibra kama mbunge, amekuwa Lang'ata, amepigania Kenya, ametupa katiba, ameng'ang'ania nchi, ameshikana na Uhuru, amepigania na Uhuru, ametembea na Kenya. Yeye ni mkubwa wa AU. Niseme cheo zote niseme, yeye ni mwanaharakati ambaye mzee anaheshimika katika dunia ya Kenya, ambaye peke yake alisalamiana na President Uhuru Kenyatta. Hakuna mwingine alisalamiana hapo. Walisalamiana wangapi? Sisi Waluhya tuko very clear, kura yetu ni kwa Engineer Raila Amolo Odinga.
Na mimi nakuomba, Your Excellency, kwa sababu najua State House tunaingia, nataka uvunje record. Hawa mama unaona wamekaa hapa, tuko na wamama wamesoma, wamama wako na experience ya leadership. Tunaomba vunja record, hata State House controller akuwe mwanamke. Haijaionekana kwa nchi. But because I know Your Excellency Raila Amolo Odinga, wewe ni ambassador wa wamama, tafadhali tushikilie na najua tutaenda mbali.
Na wale wamama wa Nairobi mko hapa, you know the struggle has been real. The struggle has been real. Ilikuwa inawasha watu sana kuimagine ati kiti kama governor wa Nairobi inaweza kwenda kwa mama. But there is one person who we thank God for. And because of his handshake with our president, Today, Ann Kananu is the governor of Nairobi County.
Kwa hivyo wewe kama ni Mkenya na huelewi Kenya inaelekea wapi, basi wewe hujielewi. Kama wewe ni Mkenya na unaona amani Rift Valley, basi kumbuka Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Na wale wanaokuambia kwamba tunaweza enda kwa competition juu ya Kenya, kumbuka mahali tumetoka, kumbuka mahali tunakwenda. Tumekuliwa na COVID. Prime Minister ndiye atatuwezesha kusongesha Kenya mbele 2022. Tukumbuke yale amefanyia hii nchi, tukumbuke amani ile tunajienjoy.
Mimi hata karibu jina yangu ikuwe Priscilla 2/3 Nyokabi. Ni vile hii 2/3 huwa ninaipambania. But Baba, please, in your government we are sure the 2/3 agenda will be achieved. Katika hii electioneering period, as Baba is moving towards the campaign, we are also asking that women are part of that journey. Even before he assumes office, that the journey that he is going to go, women are part of that journey. And we walk with him in that journey. Na hii Azimio tusifanye tu hapa Nairobi, tufanye ingine kule Western, Mama Busia atahost kule. Tufanye kule Nyanza, Mama Governor Wanga atahost kule. Tufanye ingine akina mama kule Lower Eastern, Mama Ngilu atahost, so that we are part of the journey.
Baba amesema one vote one shilling. Ule ambao anakuja kuconfuse the mountain hakupenda hiyo. Sasa ile tulikuwa tunapigania hii constitution, he was on the opposite side. Na sasa tukitaka kuirekebisha anakataa. What does he want? To confuse the mountain. The mountain has spoken. Na ninataka kuambia kitu kimoja. Baba is inspired by leaders like Mandela, who come for 5 years, do their job, set the country right, and go, knowing that I've set the country right.
Haya, wacha tumalizie na Ukambani. Ilikuwa imekosa. Hiyo ndio region ya mwisho. Tulete Ukambani dakika moja kwa baba. Haya, lete Ukambani dakika moja. DJ. Haya.
Raila Amolo Odinga ni mtu aendi kando na tarehe 9 akiahidi ataenda kuwa presidential candidate wetu wa Azimio. Ninawaahidi kama tumekaa hapa Wakamba, tutakuwa ndani ya serikali.
The politics that we need, the politics that we need are politics that lead to value addition, not value destruction. Number two, and the last point, we need all politics, business, and development initiatives that lead to value creation, not value destruction.
From we the governors, we commit that we will work together as the three governors for the development of our people, not the self, and we will work with development conscious leaders such as Raila Amolo Odinga.
Ili tuseme hapa siku ya leo, so that we are able to make a declaration. Ile serikali Azimio hii la Umoja ni kuleta serikali ambao wananchi mbele na viongozi wangoje kidogo, na si tumbo kwanza. Ukiwa umemaliza nchi saa hii, ukiwa wewe deputy president, sasa ukipewa urais, jameni, chuzi utaoza au mnasema nini? Wana mundu utwika rais wa Kenya ndi atava kwao na ito tukethova na mutua makethova na akiutha makethova. Na kwa sababu nasema hii, Baba, you know, I was with you in 1997 when you were running for the presidency. I too was running. Lakini tukashindwa. Hata Kibaki alikuwa running. Tukashindwa na Moi. But we were
You have a covenant
With the people here. Jinsi umesikia kuna serikali ya watu from the villages 36 up to the county. And this is public participation, and we are happy you are doing public participation with Kenya, so that Kenya tells you what needs to be done. It is not you telling Kenya this is what must be done. Kwa hivyo, kwa sababu nimesoma hii kwa kifupi, tunakubali na mambo yale yote iko hapa. Tunakubali. Mikono juu tuone tumekubali. Asante. Na yale yote yamezungumzwa na wale our representatives, nayo wamesema vizuri na tumekubali. Tumekubali. Haya, mikono juu tujue tumekubali yoyote.
We have resolved as follows. 1, that we will join hands with the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the 2022 elections of the Republic of Kenya and Azimio la Umoja. 2, that we unanimously support the agenda of shared prosperity and inclusivity being championed by the Right Honorable Raila Odinga through the Azimio la Umoja and the vision for a Kenyan nation founded in the principles of Utu, Umoja, Usawa, Usalizaji and Ustawi kwa wote. 3, that we recognize and support the commitment of the Right Honorable Raila Odinga to address the economic development challenges in the region through expansion of and value addition in agriculture, investment in manufacturing, and upscaling of social security protection.
DJ kata.
4, that we recognize and support the Right Honorable Raila Odinga's past and present record of commitment to strengthening devolution and bringing more resources to the counties. All who support say aye.
Haya. Muda mabaki.
Asante Mheshimiwa Junet, tumpigie kiranja wetu mpendwa Junet Mohamed makofi mazuri. Your Excellency, tumeketi chini kwa zaidi ya lisali moja. Kwa dakika 3 zijazo, naomba tupate burudani. Ukitembea Nairobi.